Sifuna will give us a solution as a country. That one I don't care. Kama Uhuru Muigai Kenyatta ana support Sifuna, let him support him. Shetani hapana, lakini whichever way, you see, wazungu wanasemanga the end justifies the means. In power, hata Magufuli ndiye achukue power in Tanzania, Jakaya Kikwete alimsaidia sana. Sawa sawa. Hapa Kenya, even kina Moi, watu kama kina Charles Njonjo hawakuwa na goodwill ya kusaidia Moi, but waliensure kwamba Moi amepata sababu of their malicious interest. So even if Uhuru will help Sifuna apate power, na Sifuna akiingia pale akuwe ndio solution kwa hii nchi, so be it. So be it. Huyu William Ruto alisaidiwa na Meg Whitman, si alisaidiwa na hii serikali ya Joe Biden, walipanga wakampatia power, wakampatia power easily. Wakati William Ruto alichukua power, si alikuwa ameshapata power. But what has William Ruto used power? Ametumia kufanya nini? We are complaining every day about corruption. And let me tell you one thing, if there is a government that imepoteza pesa vibaya, mnasema ya Uhuru Muigai Kenyatta, hii ya William Ruto ndio mbaya zaidi. Ndio mbaya zaidi. Saa hii budget mzima yenye ilikuwa imeallocatiwa hapa State House, budget mzima yenye ilikuwa imewekwa ya mwaka mzima 8.7 billion shillings, amemaliza na akaongeza zaidi, ametumia zaidi ya hiyo budget. Saa hii amemwaga 11 billion shillings, 11 billion shillings kwa miezi 10. Kwa miezi 10 William Ruto amemaliza budget mzima. Saa hiyo watoto hata kwenda shule capitation haipatikani, capitation haipatikani ya kwenda shule. 700,000, more than 700,000 students wa CBA kwenda grade 10, kwenda grade 10 hawaendi shule, pesa haipatikani, but pesa inapotea hapa wa State House 11 billion shillings kwa miezi 10, hata mwaka ijaisha, to be sincere. Just imagine, kumaanisha kama ametumia 11 billion shillings kwa miezi 10, every month alikuwa anatumia 1 billion every month, 1 billion shillings, which means kama 1 billion shillings ilikuwa inatumika kwa mwezi per day, kwa sababu mwezi iko na siku 30, ametumia how much? Not less than 30 million. 30 million per day. Na hiyo ndo maana mnaona mara akiweka siasa ya UDA wameitwa State House. Wameitwa State House, wanapatiwa handout 10,000. Mnashangaa hiyo 10,000 inatoka wapi? Kumbe ndio hiyo pesa inatumika. 30 million per day inatumika State House. Miezi 10, 10 billion imeisha yote. Na saa hiyo hata Kenyatta National Hospital per day, Kenyatta National Hospital nataka milioni 50. Milioni 50 pale ipatikani. Kenyatta National Hospital is the best referral hospital. Haina madawa, haina mashini ya kutibu wagonjwa, lakini State House per day wanatumia 30 million shillings kwa kupiga vipindi za kupeana handout. William Ruto does not have goodwill in this country. Hana goodwill kabisa. Kwa hivyo if Uhuru Muigai Kenyatta will help Sifuna kuingia State House, so be it. So be it. Right now, kama ni monde, mende, unajua vile Kiberenga anasemanga. Kama ni mende, kama ni ng'ombe, kama ni gani, bora tu William Ruto ametoka pale because he's not helping this country. He's not helping this country. Aya, Talanta Stadium ni pesa ngapi imepotea? 11 billion, na mjaambiwa kwamba wakati wa yenye Talanta Stadium ilikuwa imewekwa, walikuwa wameiwekea budget ya 35 billion, au wenyewe wakainflate mpaka 44 billion shillings. Sasa ni nini waliongeza bilioni 10 juu? Talanta Stadium, ukumbuke hiyo ni pesa ya mkopo, kumaanisha ikiisha tutalipa na 100 billion shillings juu. Hii Citizen peke yake ilipoteza 44 billion shillings. Hiyo 44 billion shillings ingewekwa kwa Talanta Stadium, saa hii tungekuwa tumetengeneza Talanta Stadium bila mkopo, lakini tumetumia mkopo na bado pesa inapotea. 11 billion imepotea. 11 billion imepotea. Imeenda yote. Imeenda yote. SHA peke yake hapa kwa Duale 11, na by the way ni kama William Ruto anapenda 11 billion tu. State House ametumia 11 billion. Talanta Stadium 11 billion. SHA 11 billion. Kwa hivyo mkiona tu 11 billion mahali, mjue William Ruto ameiba. Anaiba tu 11 billion. Ameiba yote. To be nikaa napenda hiyo 11 billion sana. So to me the greatest problem we have with William Ruto ni greed. Anaiba kuiba, my friend, anaiba kuiba. Education yetu huwezi niambia serikali yoyote yenye inataka kuendelea ati inaweza nini, inaweza compromise education kwa nchi.
When a government cannot provide education and good health to its own people, hiyo si serikali ya kuwa hapo. Imefail kabisa. Amepiga kipindi ya Nyota. Nyota alianza na Hustler Fund. Hustler Fund aliekelea 82 billion. Sasa hii Hustler Fund haijasaidia. Uwezo Fund imekuja, amenyamazia. Sasa hii tuko kwa Nyota, Sifuna amezima Nyota. Hizi rally zote zenye Sifuna amefanya imebidi Nyota hapo imepotea. Nyota imepotea by the way. Ukiangalia sasa hii mtandao William Ruto si alikuwa anazunguka kwa kila kaunti. Anachapa kipindi ya Nyota. Vile Sifuna ametokea tu hivi, Nyota imepotea. Sasa hiyo anatafuta kipindi kingine. Amekimbia hapa Githurai. Alienda akachapa biashara za watu hapa Githurai. Githurai walimwambia one term. Imebidi jana aende huko kanisa. Ameenda pale, aibu yenye amepata sababu ya Wamatangi. Wamatangi ameenda amesifiwa pale sababu ya kazi anafanya. Mimi I wonder what William Ruto is thinking about akitamani kurudi na hakuna kazi. Unajua naambia Wakenya kwamba wampime kwa ratili. Mimi nauliza William Ruto kusema ukweli ni kazi gani amefanya? Kama education ni ngumu, kama afya hakuna, barabara ndio hiyo ameweka kipindi pale ya nini? Kipindi ya barabara ya Mau Summit. Mau Summit ameweka, ameenda kuchukua pesa ya wazee NSSF. Amechukua pesa ya NSSF 180 billion shillings ameweka kwa PPP. Lakini ile pesa yenye imeenda kwa Ministry of Roads na Transport. Ministry of Roads and Transport kwa saa hii ni nearly 800 billion shillings. 800 billion shillings imeingia kwa Ministry of Roads and Transport tangu William Ruto aingie kwa miaka 3. Amemwaga 800 billion shillings na ukimuuliza hiyo pesa imeenda wapi, haionekani. Ameenda amechukua pesa ya wazee ameweka kwa barabara, na hiyo ni kulaunch tu, ni kulaunch tu, kulaunch peke yake tu, peke yake ndo ameenda ametumia karibu hiyo pesa yote 800 billion shillings. William Ruto does not have goodwill. Ingia kwa agriculture. Saa hii kuna regions zinang'ang'ana, karibu 3 million Kenyans wanalala njaa, wanachapwa na drought kama si mvua ianze kunyesha. Na kila mwaka tangu William Ruto aingie ametumia bilioni 500, 500 billion shillings per every one year. Per every financial year ametumia 500 billion shillings. 500 billion shillings. Kwa sasa hii ametumia 1.5 trillion shillings kununua chakula nje na Wakenya wanalala njaa. Wanalala njaa. Let me not lie to you. William Ruto does not have goodwill kwa hii nchi. He doesn't have goodwill. So to me, precisely, if Sifuna will provide the solution for 2027, one, for William Ruto to go, two, for the economical condition yenye iko kwa hii nchi change, let Sifuna be the president that to be. Wacha akue. Kama Matiang'i watashikana na Sifuna walete uoda kwa hii nchi sawa. Matiang'i performed well in education. I do not have an issue with the Matiang'i. I don't have an issue. Na aliongea jana vizuri. Alisema kama alimanage kustopisha uwizi kwa education. Alimanage kustopisha uwizi kwa education. Na aka make sure education iko na order. Tukimpatia nchi atalemewa kweli? Kama watashikana na Sifuna na wa make sure kwamba hao watoto 700,000 wenye wamekosa kwenda shule wataenda shule. Let Matiang'i be the president also. So to me, anything Matiang'i, Sifuna, Kalonzo, Sifuna, hao watu watatu, any of them wenye ataingia State House, as long as William Ruto ameenda ni sawa. Na kama Uhuru Muigai Kenyatta ndo anafund, so be it. Unajua, by the way, hao watu wanasema ati Uhuru Muigai Kenyatta ndo anafund Sifuna. Nataka kuwauliza, wakati William Ruto anafund Oburu, makosa? William Ruto akifund Oburu, hapo hakuna makosa. Uhuru akifund Sifuna kuna makosa. Hao watu wenye wanatuambia wapande ya Oburu hawa, wakati William Ruto anafund kina Gladys Wanga, anafund kina Junet Mohamed, hakuna makosa, lakini Uhuru akifund mtu mmoja tu ati kuna makosa. My friend, if Sifuna you are taking money from Uhuru, chukua yote, chukua yote ubadilishe hii nchi. Right now we need someone who is progressive. William Ruto pahali amefika, amefika mwisho. By the way, William Ruto hana idea kurun nchi. Amefika mwisho. Huwezi niambia with 20 advisors. 20 advisors William Ruto, hii group ya kina David Ndii, Jaoko akiwa hapo, wanakulanga 1 billion per year. 1 billion per year. 1 billion inaenda kwa maadvisor, lakini hawawezi saidia William Ruto kubadilisha education. Hawezi saidia William Ruto kubadilisha afya yake hapa. They can't. Even if you ask which minister kwa serikali ya William Ruto ana perform. Unajua wakati wa Uhuru watu wanalaumu Uhuru kusupport Sifuna. Wakati wa Uhuru ungesikia Magoha, ungesikia Matiang'i, Ungesikia ule wa ICT Joe Mucheru. Sasa hii hapa kwa William Ruto utataja minister mgani ana perform? Aya, huo Duale ndo anaiba pesa pale. Ukikuja kwa Murkomen ndio hiyo tena issue. Ukienda kwa education hata Ogamba, hata wewe by the way, I've never understood ni nani minister of education. Juu hata aongeangi. Uteremke kwa Rose Chirchir ako huko amenyamaza. None of them is performing. So at the end of the day, if Sifuna is the solution so that William Ruto can go, na tupate solution set house and the right policies come in this country. Let Sifuna be funded by Uhuru na alete change. Acha alete change. Mimi I totally agree with Edwin Sifuna. Na unajua by the way Edwin Sifuna ameprove. Watu walikuwa wanasema Waluhya ni waoga. Walikuwa wanasema Waluhya ni waoga. Uliona Sifuna anatupia tear gas anaiangalia tu. Anasema zima hiyo kitu. 2027, if that is the boldness that kina Sifuna na Matiang'i wanaenda nayo, then I'm seeing hope. I'm totally seeing hope. And when I see hope, it means our economical condition will change in 2027. But William Ruto, hiyo tumeweka X. Tumeweka X pale, hakuna mtu anaperform. Hakuna mtu anaperform. Amedanganya watu wa Nyanza hapa ati atachukua Talanta Stadium aite Raila Amolo Odinga Stadium. Watu wa Nyanza wamefurahia sana. But I'm asking, at what cost? At what cost? At the cost kwamba mtoto wako akose kwenda shule sababu Talanta Stadium imebadilishwa jina ikaitwa Raila Amolo Odinga Stadium. At what cost? Ukienda hospitali ukose SHA. Wewe unafurahia Talanta Stadium iite Raila Amolo Odinga, but SHA ukiwa mgonjwa haikusaidii. At what cost? At what cost? Bana, huyu jamaa anapiga kipindi na mimi by the way purely one term. Na Sifuna na Kalonzo akiungana, huyu jamaa anaenda kuacha na kura zaidi ya milioni 3, milioni 5 kwenda juu. To me one term kabisa.